Na tukiangazia masuala ya nidhamu, viongozi wa Kiislamu mjini Mombasa wamewataka wazazi kujenga uhusiano wa karibu na watoto wao ili kuweza kugundua mabadiliko ya tabia pindi yanapotokea.
Viongozi hao wanasema tabia ya wazazi kutojishughulisha na wanao ni mojawapo wa sababu ya baadhi ya vijana kupotea na kujiunga na makundi ya kigaidi na pia majambazi. Akizungumza katika msikiti wa Masjid Musa, Sheikh Abu Katada amesema kuwa kumekuwa na visa vingi vya uhalifu Mombasa na mara nyingi vinachangiwa na pengo lililoko kati ya wazazi na watoto wao.
Amewataka wazazi kuwa makini na kujua kwa undani wanayofanya watoto wao pamoja na watu wanaoaminiana nao na wale ambao wanatangamana nao ili kuwapa mawaidha yenye manufaa kama njia moja ya kupunguza visa vya uhalifu.
Hawa wanaofanya hivi, kwa lugha tunaotumia vijana wa kikwetu, ni vijana wetu. Bila shaka kila mmoja wetu atakuwa ni masuhulia, hasa kwa wazazi, hasa kwa wazazi. Tumezorota katika malezi, lazima ni sisi wenyewe tuwe wa kweli. Chunga damu, damu kwa hakika ni jambo zito, ni jambo zito, ni hali ambayo kwamba inasikitisha, hasa kwa wasokuwa Waislamu. Kwa hali kama hii ni nasaha ambayo kwamba twaitoa mara.